Simba Sport Club dhidi ya AlAhly. Kwa upande wako kwanza, ukiangalia quality ya timu zote mbili hizi, unadhani utakuwa ni mchezo namna gani?
Ni mchezo mgumu kwa sababu ya aina ya mashindano ambayo yanakwenda kuchezwa. Kama ulivyozungumza, ndio mashindano ambayo yanaanza kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika na yanakutanisha timu mbili ambazo zina kariba mbili tofauti. Unapozungumzia AlAhly, unazungumzia hii ndio icon ya soka la Afrika. Ndio timu pekee ambayo imefanikiwa kuchukua mataji mengi sana ya Afrika, lakini ndio timu pekee ambayo ina bajeti kubwa, ndio timu pekee ambayo inaweza kusajili wachezaji wengi kutoka maeneo tofauti tofauti na ndio wababe wa soka la Afrika. Lakini wanakuja kukutana na Simba ambayo katika siku za karibuni imeanza kujipambanua kuwa miongoni mwa timu shindani katika ngazi za kimataifa, kwa sababu katika misimu hii 10 iliyopita unaweza kuwa umeona ambavyo wameweza kujitahidi kufikia kwenye hatua za makundi za klabu bingwa, kufikia robo finali zaidi mara 4, lakini pia na kombe la shirikisho. Kwa hiyo wanaanza kutafuta mazingira ya kuwa ni timu ambayo wenyewe ni miongoni mwa timu nguli kama ambavyo tulikuwa tumezoea kuona kwa miaka ya nyuma, timu kama TP Mazembe, Zamalek na timu nyingine nyingi. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo mbili katika mizani ziko tofauti, lakini pia Simba amekuwa na historia ya kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa zaidi ya mara moja, nafikiri mara mbili wameweza kucheza na AlAhly na wakapata matokeo, ingawaje ilikuwa ni katika hatua ya makundi ambayo ni tofauti na hatua hii ya mtoano. Kwa binafsi ni game ngumu, lakini all in all lazima utawapa nafasi AlAhly kwa sababu ya ukubwa wao, uwekezaji wao na ubora walionao kwa sasa.
Unadhani ilikuwa ni sahihi kwa ukanda wa CECAFA kuwakilishwa na Simba Sport Club kuzingatia viwango vya vilabu hivi sasa?
Of course ni sahihi kwa sababu kwa kipindi hiki sasa ukiangalia kwa maana zile ranking ambazo zimetolewa na CAF katika misimu hii mitano consecutive bado Simba amekuwa akifanya vizuri, na ndio maana ukiangalia hata katika listi ya timu 10 bora Simba ameweza kuingia. Kwa ukiangalia Kenya, Uganda, ukienda Zambia, ukienda labda Kenya, Uganda, hata Zambia, ukienda Malawi, maeneo yote ukanda wetu amekuwa akifanya vizuri Simba, na ndio ilikuwa miongoni mwa timu ambazo zilisababisha tuweze kuwa na wawakilishi wanne wa kimataifa. Kwa hiyo kwa ukanda wetu yeye ana deserve kutuwakilisha kwa sababu ndio ambaye hata kama wote tutakuwa hatuna hali nzuri, maana yeye ndio ana afadhali ambaye anaweza kuonekana na kuweza kwenda kutuwakilisha. Ilikuwa ni tofauti na Simba, utachukua timu gani nyingine ambayo walau kidogo imeweza kupiga hatua kwa michuano ya kimataifa, utagundua hakuna. Wao ndio wamekuwa wakideserve katika kipindi hiki. Kwa hiyo walikuwa wanastahili kuweza kutuwakilisha kutoka katika ukanda wetu. Kwa hiyo kutuwakilisha ni kitu kimoja na kuweza kwenda kuleta ushindani wa hali ya juu ni jambo lingine pia.
Umezungumzia swala la ushindani, na maana pengine labda ukitazama Simba hivi sasa kwa squad yake, labda ushindani unakuwa ni tofauti kidogo na ile Simba miaka kadhaa nyuma.
Nafikiri hii ni michuano mikubwa sana. Mikubwa na zimechukuliwa timu ambazo ziko powerful, ingawaje bado kuna timu nyingine kama ukiangalia TP Mazembe katika misimu ya karibuni wamekuwa hawana misimu mizuri. Tumeweza kuona waliweza kuteka kiuchumi kidogo na wakajikuta wanakosa ubora ambao walikuwa wamezoea. Ameweza kuadhibiwa na Yanga nyumbani na ugenini na timu nyingine pia. Lakini pia unaweza ukaangalia katika siku za karibuni soka letu bado limekuwa halina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo bado kuna Enyimba ambao ukimwangalia na yeye katika miaka karibuni sio Enyimba ambayo pengine katika misimu iliyopita ulikuwa unaweza kuizungumzia, ambayo alikuwa anazisumbua timu nyingi barani Afrika. Hizi ni timu Simba, Enyimba na pamoja na TP Mazembe, bado viwango vyao sio viwango vya juu ambavyo pengine vingeweza kuleta ushindani mkubwa kama timu nyingine, lakini kwa sababu hoja ya msingi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hii michuano wanaitawanya kikanda. Kwa hiyo unaangalia kwenye kila kanda walau iweze kupata mwakilishi. Ukienda Afrika Magharibi ndio unakuta TP Mazembe. Sasa utaacha Enyimba, utachukua timu gani kule nyingine ambayo imekuwa ikifanya vizuri walau kufikia hizo level na kuwa na records? Bado utagundua wao wamekuwa na pointi nyingi. Unajua uzuri wa michuano ya CAF, unaweza kukusanya pointi nyingi ambazo hata usiwe bora katika misimu mitano mfululizo, lakini pointi zikawa zinakubeba kwa sababu tayari ulikuwa umesha accumulate nyingi kwa muda fulani. Kwa hiyo ukienda kwenye ile ukanda wa magharibi kule utagundua bado Enyimba pamoja kwamba amekuwa hayupo kwenye ushindani, lakini yeye ndo ana deserve, ana pointi nyingi. Ukienda kusini kule kuna Mamelodi Sundowns ambayo unaweza kuona katika siku za karibuni ambapo amekuwa akifanya vizuri na wenyewe walikuwa deserve kuweza kuwakilisha ukanda wao. Ukija ukanda wa Afrika ya Kati pale kuna nafikiri ni Petro Atletico kutoka Angola wako pale. Ukija huku kwetu na kusini unakutana kuna TP Mazembe, na huku mashariki kuna Simba. Kwa hiyo waliangalia timu bora kutoka kwenye kila upande kuweza kushirikisha, lakini katika hizo timu bora na hizo upande manake zitatofautiana. Nguvu kubwa ya soka la Afrika ipo kwenye Afrika Kaskazini, ndio kwa timu nyingi ambazo zimekuwa zinapaa. Kwa hiyo kama tungesema tuangalie tu ubora bila kujali ukanda, pengine tusingeweza kumuona Simba, tusingeweza kumuona Mazembe wala Enyimba. Kama zingekuwa ni timu nane, tungechukua timu nyingine ambazo zingekuwa zina nguvu zaidi, lakini kwa sababu ni tumetawanya katika hizi kanda Zipo na katika kanda sisi hapa Simba ndio mwakilishi wetu, yani yeye ndio bora kwetu sisi wote, yani hatuna mtu mwingine kwamba when it comes kwamba nataka utoe mwakilishi no matter ataweza kwenda kushinda kwa level gani, lakini Simba ndio mwakilishi ambaye anatokea kwetu na ndio mtu pekee ambaye ameweza kuchangia alama nyingi sana katika viwango vya CAF. Kwa hiyo kwa maana ya kanda kwenda kwetu, yeye ndo ni mbabe wetu, anaingia kwenda kufanya kazi, na kule kuna timu Mazembe na Enyimba na timu nyingine kubwa ambazo zimeweza kuingia pia.
Wengine nadhani labda pengine kwa wewe jicho lako, hauzani kama African football inaweza ikapunguza ushindani kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Hapana, hapana. Kwanza hapana, kwa sababu hii nafikiri bado haijakuwa mashindano ambayo pengine yanakwenda kuziba mashindano makubwa ya Afrika. Tunajua tuna klabu bingwa, tuna kombe la shirikisho. Mpaka sasa haya ndio mashindano makubwa rasmi ambayo hata utaratibu wake uko wazi, unafahamika, mchakato mzima unaanzia kwenye ngazi ya awali mpaka kufikia hatua ya kuingia kwenye hatua ya namba 1, makundi, robo na kuendelea. Kwa hiyo haya mpaka sasa hizi ndio michuano mikubwa, lakini hii ni michuano ambayo inataka kuja kuwa ni kama ni tournament. Ukiangalia hata namna ya ushiriki wake haina siku nyingi sana. Maana yake inakwenda kuinterfere zile ratiba za kombe la shirikisho na kombe la CAF. Kwa hiyo siamini kwamba inaweza kwenda kupoteza radha au kwenda kutoa ukubwa, kwa sababu bado ili uweze kushiriki michuano lazima upitie kwenye hizo za klabu bingwa au kombe la shirikisho. Kwa hiyo naamini bado klabu bingwa na shirikisho wataendelea kuwa ni michuano mikubwa, na hii itakuwa ni kama ni michuano special maalum kwa timu maalum ambazo zitakuwa na sifa maalum. Ni kama vile ile michuano ya klabu bingwa dunia, nafikiri unaifahamu, ambayo wale mabingwa wote wa mabara wanakuwa wanakutana na kutafuta bingwa mmoja. Ndio kama ungesema uangalie kwa maana ya level, maana yake ndio ilikuwa ndio kila kitu duniani, lakini bado nguvu yake huwezi kuicompare na UEFA, huwezi kuicompare na hii michuano ya Afrika na sehemu nyingine. Kwa ni tournament fulani ambazo zinakuja kwa mikakati fulani, maudhui fulani, ili kuweza kufanikisha malengo fulani mikubwa. Lakini hii ni michuano ambayo inataka kuja kuwa ni kama ni tournament. Ukiangalia hata namna ya ushiriki wake haina siku nyingi sana, maana yake inakwenda kuinterfere zile ratiba za kombe la shirikisho na kombe la CAF. Kwa hiyo siamini kwamba inaweza kwenda kupoteza radha au kwenda kutoa ukubwa, kwa sababu bado ili uweze kushiriki michuano lazima upitie kwenye hizo za klabu bingwa au kombe la shirikisho. Kwa hiyo naamini bado klabu bingwa na shirikisho wataendelea kuwa ni michuano mikubwa, na hii itakuwa ni kama ni michuano special maalum kwa timu maalum ambazo zitakuwa na sifa maalum. Ni kama vile ile michuano ya klabu bingwa dunia, nafikiri unaifahamu, ambayo wale mabingwa wote wa mabara wanakuwa wanakutana na kutafuta bingwa mmoja. Ndio kama ungesema uangalie kwa maana ya level, maana yake ndio ilikuwa ndio kila kitu duniani, lakini bado nguvu yake huwezi kuicompare na UEFA, huwezi kuicompare na hii michuano ya Afrika na sehemu nyingine. Kwa ni tournament fulani ambazo zinakuja kwa mikakati fulani, maudhui fulani, ili kuweza kufanikisha malengo fulani. Ungesema uangalie kwa maana ya level, maana yake ndio ilikuwa ndio kila kitu duniani, lakini bado nguvu yake huwezi kuicompare na UEFA, huwezi kuicompare na hii michuano ya Afrika na sehemu nyingine. Kwa ni tournament fulani ambazo zinakuja kwa mikakati fulani, maudhui fulani, ili kuweza kufanikisha malengo fulani.